Okay, ladies and gentlemen, karibu katika presentation ya biashara kutoka kampuni ya Eve Enterprises Corporation Africa. Yes, kwa majina yangu naitwa Engineer Josephat Mashauri kutoka Eve Dynamics na nitakuwepo hapa kuletea maelezo ya biashara na namna gani mfumo wa biashara unaweza ukakusaidia kutengeneza pesa na kubadilisha maisha yako. Yes, Eve Enterprises Corporation Africa ni kampuni ya kimataifa, yes, ambayo imetokea nchini Ufilipino na mwanamama huyu anaitwa Eva Maria Mosquera, ndio CEO wa kampuni ya Eve Enterprises Corporation Africa ama Eve Dynamics, na CEO wetu ni mwanzilishi wa FC Biosanitary Pads barani Afrika, lakini ni mwasisi wa Avail Philippine, kampuni mama ya Eve Dynamics iliyodumu na ikifanya vizuri kwa zaidi ya miongo miwili, kwa maana ya zaidi ya miaka 20 katika kuzalisha na kusambaza FC Biosanitary Pads. So kwa zaidi ya miaka 20 wameweza kudumu katika standard, ubora na impact ile ile. Lakini CEO wetu ni kiongozi mwenye dhamira kubwa ya kujenga watu wengine kuwa viongozi, na amesaidia maisha ya watu wengi sana kujitambua na kuinuka kiuchumi, na sasa malengo yake yamefika Afrika, na there we go. Kiongozi mwenye maono na mikakati mikubwa kugusa maisha ya jamii hususani mwanamke wa Afrika. So kampuni ya Eve Enterprises imekuja kufanya transformation, kuinua maisha ya jamii. Okay? So Eve Enterprises inajihusisha na nini hasa? Hii ni kampuni ya kimataifa ambayo imejikita zaidi katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa za afya hususan afya ya uzazi zenye ubora wa hali ya juu kabisa na matokeo makubwa katika kukinga na kutibu matatizo mbalimbali ya mfumo wa uzazi. Lakini pia inatoa fursa nzuri za biashara na uchumi, ikiwa ni pamoja na fursa za watu kuwa mawakala wa usambazaji wa product na fursa za ujenzi wa mtandao wa watumiaji, yes, fursa ya safari kwenda nchi mbalimbali na zawadi mbalimbali ambazo pia zinapatikana katika fursa hii. Na vision ama dira ya kampuni hii ni kuwa jamii yenye ustawi katika biashara ya mtandao yenye mahusiano na mafanikio ya pamoja yatakayomuinua kila mmoja kufikia ndoto na malengo yake. Na ili kufikia maono haya, kampuni yetu ina dhamira ya kuleta mabadiliko kiuchumi kwa kufanya zaidi ya 30% ya members wetu kuwa na uhakika wa kuingiza kuanzia milioni 1 na kuendelea kila mwezi, na hili ndilo lengo ambalo tunapambana nalo kuhakikisha linatimia. And guess what? Tayari tumeanza kuona matokeo makubwa. Okay? So kampuni hii imeanza rasmi mwaka 2004, zaidi ya miaka 20 iliyopita, kutokea Malaysia, Philippines, Indonesia na nchi mbalimbali, na mwaka 2024 ndo ikaingia Tanzania, yes, I mean Africa kupitia Kenya, na mwezi wa kwanza 2025 tayari rasmi tukawa imefika nchini Tanzania, na ni kampuni ambayo imesajiliwa, ina vibali kutoka nchi mbalimbali. Unaweza ukaona Kenya, Zambia, yes, lakini Tanzania kampuni imesajiliwa BRELA, TRA na mamlaka zote, lakini product yetu pia iko regulated chini ya Tanzania Medical Medicine Device Authority kwa maana ya TMDA, yes, na product zetu ziko approved. Unaweza ukaona hapo cheti cha approval, yes, product FC sanitary napkins and pads ziko approved kama vifaa tiba na zinafaa kutumiwa, so zinaweza zikapatikana maeneo mbalimbali. Lakini kampuni yetu imeshinda tuzo mbalimbali kutokana na ubora wa product ambazo tuko nazo, na hii hapa ndio product yetu mama, our flagship product inaitwa FC Bio Sanitary Pads. Ni mkombozi wa mwanamke, ni mkombozi wa jamii, ni mkombozi wa wote. Tumeona matokeo makubwa sana kupitia product hii, na leo sitazungumza kuhusiana na product kwa sababu moja kwa moja nataka kupeleka kwenye compensation plan, lakini ukitaka kupata mafunzo ya kina kuhusiana na product yetu na magonjwa yote ambayo inaweza kutibu na suluhisho lote, unaweza ukafuatilia katika presentation zetu za nyuma. Utakuta presentation iliyofanywa na daktari wa kampuni yetu Dr. Tayamika Msumba ikielezea kuhusiana na product na vitu vyote ambavyo inaweza kufanya. Ladies and gentlemen, transform your marketing strategy with Eve's Dynamics, okay? Yes, tunayo kampuni ambayo inalenga kwenda kubadilisha maisha ya watu. Okay, welcome to Eve's Dynamics Marketing Plan. Na kwenda kuletea marketing plan Nzuri zaidi, rahisi zaidi, rafiki zaidi, ambayo inalenga kwenda kutransform maisha ya watu wengi zaidi. Guess what? Watu wengi wamekuwa wakifanya makampuni ya network marketing, lakini nguvu wanazowekeza ni kubwa, lakini matokeo wanayopata ni kidogo sana. Kwa sababu gani? Compensation plan nyingi sio rafiki na hazilengi kuinua watu katika uwiano ulio sawa. So ladies and gentlemen, how to get started? Okay, jinsi ya kujiunga na kampuni hii. Jambo la kwanza, kuna makundi matatu ya watu tofauti ambao wanaweza kujiunga na kunufaika na Eve Dynamics. Kundi la kwanza ni watu ambao wanataka tukuja kuwa kama watumiaji wa biashara wa product. Kundi la pili ni watu ambao wanataka kuwa mawakala wa product zetu, na kundi la tatu ni watu wanataka kufanya biashara. Na leo hapa niko kukuonyesha namna gani unaweza ukaenda kutengeneza pesa nyingi kupitia mfumo. Sasa jinsi ya kujiunga, unatakiwa kununua kifurushi cha products, na tuna vifurushi vya aina nne. Kumbuka, unapotoa fedha hii unanunua kifurushi cha product na kuna vitu vingine ambavyo utavipata kama zawadi vikiambatana na fedha uliyoitoa. Kifurushi cha kwanza cha juu kabisa kinaitwa Titanium ambacho ni 1,740,000. Kifurushi cha chini yake kinaitwa Platinum 870,000, na kifurushi cha Gold 435,000, na kifurushi cha chini kabisa ni 145,000. Wanapenda kusema hiki cha 145,000 ni kifurushi cha watu ambao wanataka tukuja kujiunga kuwa member, wao wanapata product kwa bei ya discount. Lakini kama unataka kufanya biashara, na kushauri anza na Titanium. Ikishindikana sana weka Platinum ukiwa na malengo ya kuhamia Titanium, ama anza na Gold afu utapanda Platinum na utapanda Titanium kwa kufanya upgrading, kwa kulipia tofauti ya fedha ya kifurushi ulichopo na kinachofuata. So unapotoa fedha hii, kitu utakachopata utapata product, lakini miongoni mwa vitu vingine utapata ni account ya biashara, utapata ofa ya punguzo la kudumu 30% kwa kila bidhaa utakayonunua, lakini utapata website yako ambayo utaitumia kuweza kufuatilia mfumo wako wa biashara na kila kitu ambacho utakuwa ukikifanya. So kama unavyoweza ukaona kwa 145,000 unapata package moja ikiwa ndani na product zako, lakini pia kwa 435,000 kama unavyomwona huyu dada hapa, okay? So utapata vifurushi vitatu vikiwa na product, maana humo ndani kuna kila package imebeba panty liner na imebeba pads, okay? Na utapata vifurushi sita ukianza na kifurushi cha platinum 870,000, yes, kama unavyoona ukamwona huyo kijana. Lakini ukianza na titanium, kifurushi cha wafanyabiashara wakubwa hiki 1,740,000, yes, utapata vifurushi 12 vya product. Okay, so nataka nikupeleke kwenye njia tisa utakazozitumia kuweza kutengeneza pesa ndani ya Eve Dynamics. Okay, njia ya kwanza ni retail bonus, faida zinazotokana na mauzo ya rejareja, lakini utatengeneza pesa kupitia bonus za kusajili watu wapya kwenye kampuni. Utatengeneza pesa kupitia malipo ya binary unapojenga timu ya mauzo. Utatengeneza pesa kupitia commission za manunuzi kutoka kwa direct wako. Utatengeneza pesa kupitia unilevel bonus, lakini kuna kipato cha kifalme, kuna kupanda vyeo, lakini kuna gawio la faida na guess what, kuna Eve's Rewards, zawadi hizi. So ladies and gentlemen, takwenda kupitisha kwenye njia moja baada ya nyingine na utakwenda kuona namna gani maisha yako yanaenda kubadilika. Njia ya kwanza ni retail profit, yes, ambapo hii ni faida ya mauzo ya rejareja. Okay, kumbuka kitu kimoja, kila unapoanza kwa mara ya kwanza tayari unakuwa memba, na utakaporudi kuja kununua product zingine tunaita repurchase ama reorder, utazinunua kwa bei ya punguzo la mwanachama. Okay, sasa product tofauti tofauti zina bei tofauti. Kwa mfano ukifanya reorder ya kifurushi cha silver, yes, ambacho kinakuwa na panty liner packet mbili na pad packet mbili, yes, unakirioda kwa 120,000. Hiyo ni bei ya mwanachama ambayo ni ya punguzo, lakini ukienda kuuza bei elekezi ya kuuza ni 200,000, kwa maana ya 50,000 kila pakti moja. Hii pakti moja yenye panty liner 20 utaiuza kwa 50,000, ndio bei elekezi ya kampuni. Yes, maana yake ni kwamba utatengeneza Faida ya 80,000. Oh my God, very big profit. Okay, so kwa mfano ukiwa umefanya reorder ya panty liner peke yake ziko tatu, bei ya mwanachama utainunua kwa 100,000 na utaenda kuiuza kwa kila moja shilingi 50,000, sasa na 150,000, faida ni shilingi 50,000. Maanake ni nini? Kuna faida kubwa sana ukiamua kwenda kufanya retail, ukienda kuuza mauzo ya rejareja. Na tumeona katika jamii yetu kuna watu wanatengeneza 200,000 kwa wiki, 300,000, 500,000 kwa wiki, mpaka 1,000,000 kwa wiki kwa kufanya mauzo ya rejareja. Guess what? Ukiwa na FC Biosanitary haulali njaa. Ziko sachets hizi hapa ambazo retail price ni shilingi 10,000 10,000. Maanake ni nini? Ukiwa na Eve Dynamics haulali njaa, na kuna faida kubwa sana kwenye products zetu. Kwa sababu gani? Zina matokeo makubwa. So ladies and gentlemen, njia ya pili ya kutengeza pesa ni direct sponsoring bonus. Okay, hii ni commission ambazo unapoingiza watu kwenye kampuni, kampuni inakurudishia asante kama commission. Hizi zinakwenda katika utaratibu gani? Yes, utalipwa kutegemeana na kifurushi ulicho nacho, lakini utalipwa kutegemeana na kifurushi cha mtu aliyeingia. Kwa mfano, ukiwa na kifurushi kidogo cha silver ukaleta mtu wa silver ile 145,000, utalipwa $6 kama shilingi 15,600. Lakini guess what? Ukiingiza mtu mwenye kifurushi kikubwa kuliko wewe utalipwa 46,000 akiwa ni gold, utalipwa 93,000 akiwa platinum, utalipwa 187,000 ambayo ni $72 ukiwa titanium. But guess what? Kifurushi chako kikiongezeka, ukitoka silver ukaenda gold na commission zinaongezeka. Ukiwa gold ukaleta mtu wa silver kile kifurushi kidogo, hautalipwa $6 tena, utalipwa $8 ambayo ni takriban shilingi 20,800. Yes, gold to gold utalipwa 62,000. Gold to platinum utalipwa 124,000. Gold to titanium utalipwa 249,000. Guess what? Kifurushi kikipanda kiplatinum, manake na commissions zinaongezeka. Hapa utalipwa $9. Kumbuka yule wa silver alilipwa $6, wewe utalipwa $9 ambayo ni 23,000. Angalia, platinum to titanium utalipwa $108 ambayo ni 280,000. Guess what? Guess what? Ukiwa na titanium account kamisheni zako zitakuwa kubwa zaidi, zitakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano, titanium kwa silver unalipwa $10, wakati silver kwa silver analipwa $6. You can see the difference. Titanium kwa titanium $120, 312,000, wakati silver kwa titanium alilipwa kama 180,000. So ladies and gentlemen, ninachokushauri ni kitu kimoja: anza na kifurushi kikubwa ili uweze kupata faida kubwa. Njia ya tatu ya kutengeneza pesa katika kampuni yetu inaitwa binary commission ama binary bonus. Ladies and gentlemen, hapa ni nini? Unapojenga timu ya mauzo, kampuni inakupa commission. Kwa mfano, wewe umeanza na akaunti ya titanium, okay, na ukamshirikisha Jane akaanza na gold, hapo hapo utalipwa na shilingi 78,000. Lakini ukamleta John naye akaanza na titanium, utalipwa 312,000. Okay, so ni tofauti kidogo na makampuni mengine, kwa sababu mfumo wetu unataka nini? Watu wasaidiane. Manake akikaa mtu mmoja kushoto kwako akakaa na mwingine kulia kwako, tayari utakuwa na timu mbili, una timu John na una timu Jane. Okay, manake ni kwamba binary utaanza kulipwa kwa kila watu watakaokuwa wanashuka kwa Jane na watu watakaokuwa wanashuka kwa John. Lakini kumbuka kitu kimoja, akishakaa Jane na John, maana yoyote atakayekuja chini yako unatakiwa kwenda kuwasaidia Jane na John, tofauti na makampuni mengine ambapo wote utajirundikia wewe, utamweka wa kwanza, utamweka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Kampuni yetu imesema hapana. Okay, ukipata mtu wa tatu manake ni nini? Utaenda kumweka chini ya John, utamsajili kwa linki yako, lakini atakaa chini ya John, na hiyo inaitwa spill over. Manake ni kwamba hii inasaidia kupromote teamwork and support. So ladies and gentlemen, nataka nikuelekeze kwa kina kabisa namna binary bonus zinavyokuwa zinaingia kwenye mfumo wako. Okay, assume wewe unaitwa Amina na umeanza na kifurushi kidogo kabisa cha silver. Maanake ni kwamba hata silver unaweza ukatengeneza Pesa na maisha yako yakabadilika. Okay, wewe Amina umemleta mtu mmoja anaitwa Jane, naye ameanza na silver. Kumbuka ukiwa na kifurushi kile cha 145,000 ukaleta 145,000 utalipwa 15,000 kwa kumleta yule mtu. Ukamleta wa pili utalipwa 15,600. Lakini mfumo utakaposoma kuna mtu mmoja umeweka kushoto na mwingine umeweka kulia, ita balance, itakulipa $8 ambayo ni shilingi 20,800. Hii ni pair. Pair mfumo utakalculate automatically, yes, kwa kuzingatia kila mtu aliyeingia kushoto na kila mtu aliyeingia kulia, kwa sababu katika kila akaunti moja ya silver inahesabu pointi za binary pointi 8, lakini upande wa pili napo inahesabu pointi za binary pointi 8. Manake zikibalance pointi kushoto na kulia ndio inakulipa. Okay, so mpaka hapo utakuwa umetengeza kama 52,000 kwa watu wawili. Sasa nataka nikuonyeshe namna unaweza ukatengeza pesa nyingi zaidi kwenye huu mfumo kupitia binary. Okay, labda wewe umeanza na akaunti ya titanium. Okay, sasa titanium moja ndani yake kuna silver 12. Okay, maana yake ukitengeneza pair ya titanium maana yake ni $8 mara 12 ama ni 20,000 mara 12, kwa sababu pair moja ya titanium ni sawasawa na pair 12 za silver. Sasa wewe ukianza na akaunti ya titanium alafu ukamweka kushoto kwako mtu wa titanium, manake utalipwa ile ya kumshirikisha, utalipwa tena ya kumshirikisha. But guess what? Zile pointi za kushoto na pointi za kulia zilizotokana na ile titanium zitakufanya wewe upate binary pair moja yenye thamani ya 249,600. Maanake ni sawasawa na kusema hizi ni 20,000 mara 12. Oh my God. So mfumo utaendelea kukulipa regardless watu wanaingiaje. So ukianza na titanium na ukasponsor watu wa titanium ama vifurushi vikubwa vikubwa, maanake unaongeza chances za wewe kutengeneza pesa nyingi zaidi kwa spidi kubwa, kwa sababu kifurushi kikubwa ukiingiza watu wenye vifurushi vikubwa unapata kamisheni nyingi na spidi yako inakuwa ni kubwa. Manake una potential ya kuanza biashara leo ukakuta watu walioanza miezi 5 6 iliyopita na labda wametengeneza $1,000 na wewe ukawapita na ukaenda mbali zaidi. So mfumo utakulipa bila kujalisha imeingia akaunti ndogo ama kubwa, ila kitakachotokea ni kitu kimoja. Kwa kila akaunti inayosoma, labda hizi zimeingia ndogo ndogo, zile za silver zimeingia, kuna watu wawili kushoto, kuna watu wawili kulia. Maanake ni nini? Tayari kwa kila mtu mmoja kushoto na kulia kuna pair utalipwa pair ya kwanza, utalipwa na pair ya pili, na mfumo utaendelea kujenga watu hivyo hivyo. Wameingia watu wengine wanne kushoto. Kumbuka Jane ana timu yake, huyu na huyu wako chini ya Jane analipwa, na hawa wanne wako chini ya timu ya Jane wanalipwa. Jane analipwa. Na kumbuka kitu kimoja, Jane anaweza akatengeneza pesa nyingi zaidi kuliko wewe hapa endapo Jane na timu yake hii watafanya kazi kwa bidii, alafu wewe na timu yako ya kulia mkawa mmelala. Okay? Ama wewe umeanza na kifurushi kidogo, Jane akaanza na kifurushi kikubwa, akaanza kuingiza watu. Faida utakayoipata ni wewe ni kwamba utakuwa una pointi nyingi upande mmoja ambazo utatakiwa uzifanyie kazi upande wa pili ili uweze kuzigeuza kuwa pesa. So maanake ni kwamba mtu yoyote ana equal chances za kutengeneza pesa kwenye hii kampuni. Maanake ni kwamba ukianza kufanyia kazi upande wako wa pili tena, upande wa John, okay? Kitakachotokea ni kwamba utaanza kubalance zile pair kwa watu wanaoingia kwa John, unaenda una balance kutoka kwa watu walio kwenye timu ya Jane na unatengeneza pesa. Kumbuka hawa watu nani anawaleta? Unaweza kuwa ni wewe. Wewe ukipata mtu utaleta spillover, utaweka huku chini, maana utakuwa unawasaidia hawa, unawasaidia hawa, na wao wakileta watu, yes, wote mnanufaika. Kwa tunanufaika kama team, tunanufaika kama team. Haijalishi watu wataingia kwa mpangilio gani, kinachomata ni kitu kimoja, kwamba kuna balance kushoto na kulia. So ladies and gentlemen, hii ni summary ya binary bonus. Kampuni yetu ina mfumo unaitwa capping limit ama maximum daily pairs, okay? Kwa maana ya kwamba kadiri biashara inavyoendelea kuwa kubwa na watu wengi zaidi wanavyoendelea kuingia, unaweza ukawa na timu Zambia, ukawa na timu Congo, una timu Dar es Salaam, una timu Mwanza, okay? So ili kampuni iendelee kuwa stable, na kwa sababu hii ni kampuni halisi, kampuni halali, maana yake inatumia mfumo ambao ni calculated. Kwa hiyo imeweka maximum. Ukiwa na silver kwa siku, ukishakuwa na timu kubwa utalipwa pair 6 tu kwa siku, okay? Ambazo ni sawa sawa na dola 48 ambayo ni kama 124,000 kwa siku. Ukishakuwa na timu kubwa, maana unaweza ukaingiza mpaka 3,744,000 kwa siku. Lakini ukiwa na gold maximum pair ni 12, yes, utalipwa dola 96 kwa siku ambayo ni sana 249,000, ambao kwa mwezi ni kama 7,488,000. Hii inakuja pale tayari ukishakuwa na timu kubwa sana. Lakini ili uweze kumaximize na kuenjoy hii biashara, ninakushauri kuwa na kifurushi cha titanium, kwa sababu maximum pair ni 24 ambayo ni sana dola 192, ni kama 499,000. Maana yake ni kwamba kwa mwezi kwenye hii njia moja, kumbuka hizi ni pesa utakazozitengeza kwenye njia moja tu ya binary, okay? Na tayari tumeshaona watu wengi sana wanatengeneza pesa mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza ukatengeza mpaka 14,976,000 kupitia binary. So ladies and gentlemen, hiyo hatua ya kwanza nimekuelekeza njia za kutengeneza pesa kupitia mfumo wa watu wanavyoingia. Lakini hii ni direct selling company, watu wanatumia sana product. Je, ukirudi kufanya repurchase, ukirudi kufanya reorder, timu yako akifanya reorder unapata faida gani? Okay, naenda kukuelekeza unilevel pay plan. Hizi ni pesa utakazozitengeneza kupitia mentor bonus, kupitia unilevel bonus, kupanda vyeo kwenye kampuni, kwa sababu kila product itakayonunuliwa kwenye timu yako inakuja na kitu kinaitwa UPV, unilevel point value ama PV, okay? So kwa mfano silver ina pointi 6.4, pads na 5.4, panty liners na 4.8, bronze ile ndogo ina 3.2. Maana kila reorder itakayofanyika kuna pointi zitapatikana na hizo pointi, guess what, zinaenda kutumika kutengeneza pesa. Njia ya nne ni mentor bonus. Mentor bonus ni nini? Hizi ni commission ambazo utalipwa kutoka kwa directs wako watakaponunua product. Okay? Manake ni kwamba wale direct wako ama watu uliowaleta direct ni kila watakapofanya reorder, wewe kampuni itakupa asante mwisho wa mwezi. Itakachofanya ni kitu kimoja, itahesabu PV ambazo watu wako wamezikusanya, afu itakulipa asilimia ya zile PV. Sasa ili uzifaidi vizuri, na kushauriwa na akaunti ya Titanium, kwa sababu utapata asilimia 25 kutoka kwenye mauzo ya wale watu wako. Hii ina maana gani? Kwa mfano package moja tu ile ukifanya reorder ya silver ina pointi 6.4. Sasa ukiwa na titanium manake utalipwa 4,320. Wale direct wako akifanya reorder moja tu, wewe unajua mwisho wa mwezi kampuni itakupa asante shilingi 4,320. Sasa je, zikiwa ni 10 manake itakuwa ni shilingi 43,000. Zikiwa ni 100 manake itakuwa ni 432,000. So watu wanatengeneza pesa zaidi pia kupitia mentor bonus. Okay? So njia nyingine inaitwa unilevel overriding income. Unilevel hapa kampuni itakulipa kutokana na manunuzi ya bidhaa kutoka kwenye timu yako yote, kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 12. Na hii inakwenda kwa mpango gani? Yes, kampuni itakusanya points zilizozalishwa ndani ya mwezi husika, afu mwisho wa mwezi inakulipa. Okay? Na pointi zilizozalishwa na watu wa kizazi cha kwanza mpaka cha tano itakulipa asilimia 10. Pointi zilizozalishwa na watu wa kizazi cha sita mpaka cha 12 itakulipa asilimia 5. Manake ni nini? Yes, timu yako ikiwa inafanya mauzo sana, okay, mwisho wa mwezi utajikuta unatengeneza pesa nyingi sana. Kwa nini timu za watu wengi zinafanya mauzo? Ni kwa sababu watu wanatumia sana product, watu wanauza sana product, maana product zina matokeo makubwa na hautumii nguvu nyingi kuuza product. Usisahau kamisheni hizi zinaenda kwa kuzingatia vizazi. Ukiwa na kifurushi cha silver utanufaika mwisho kizazi cha 5. Ukiwa na gold utaenda mpaka kizazi cha 7. Ukiwa na platinum utaenda mpaka kizazi cha 12, na ukiwa na titanium utaenda mpaka kizazi cha 12. So nimekupa jedwali hapa simple kabisa ambayo linaweza likakuonyesha ni namna gani hivi Enterprises inaenda kutengeneza watu ambao kwa mwezi kwa njia hii moja tu watakuwa na uwezo wa kutengeneza milioni 5, milioni Milioni 10, milioni 20. Okay. Sasa nimekupa tu simple illustration kwamba wewe mmoja ukaamua tu ushare fursa na watu wako wangapi? Watu wako wawili ambao unalenga wawe wana uwezo wa kuuza product na kutengeneza faida kwa mwezi. Kwa mfano, hii ndio strategy yangu. Niliamua niwatafute watu wawili ambao niwasaidie kuweza kutengeneza 400,000 kwa mwezi. Manake ni kwamba wauze tu ndani ya mwezi mmoja, kila mtu mmoja auze kama package tano, okay? Kama package tano ambapo kwenye kila package anapata shilingi 80,000 faida. Sasa kwenye kila package mtu mmoja akiuza tu package nne au tano tayari atakuwa amekusanya PV 25. Sasa ukichukua PV 25 mara watu wawili ni PV 50. Alafu kampuni inaenda kulipa asilimia 10 ya PV 50 ambayo ni dola 5 hii hapa, sasa na milioni kumi na ngapi na tatu. Sasa fanya the same, hao watu wawili wawasaidie na wao watu wao wawili wawili, maanake uwe na watu wanne ambao kwenye kizazi chako cha pili ambao wana uwezo wa kuuza pakeji tano tu. Sasa kila mmoja akiuza pakeji tano nne au tano utakuwa amezalisha pointi 25. Pointi 25 mara watu wanne ni pointi 100 hizi pointi 100, asilimia 10 yake ni dola 10. Kampuni itakulipa wewe dola 10 ambayo ni 26,000. Kumbuka ukilipwa hii na hii hapa umelipwa. Sasa mfumo utaenda namna hiyo, mwisho wa siku utajikuta ni kwamba umelipwa 13,000, umelipwa 26, umelipwa 50, imekwenda mpaka unalipwa milioni 1, unalipwa milioni 3, unalipwa milioni 10. Na hapa nimetumia simple mathematics ya watu wawili. Guess what? Kuna watu kwa mwezi wanauza product mpaka 20, product mpaka 30. Manake ni nini? Kuna watu ambao sasa hivi tu wakati biashara ikiwa bado mpya kabisa, kuna watu wanaweza kutengeneza unilevel kwa mwezi anaweza kutengeneza 500,000, mwingine anaweza kutengeneza 300,000, 400,000. Sasa guess what? Baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 2, kuna watu watakuwa wanaingiza milioni 5, milioni 10, milioni 20 kwa mwezi kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Product yetu inatoka inakwenda na ina matokeo makubwa. Yes. So njia ya sita ya kutengeza pesa inaitwa unilevel royalty, ambayo hapa ni nini? Hapa utalipwa asilimia fulani kutoka kwa wale direct wako waliotengeneza unilevel. Kwa mfano mimi nimewasaidia watu wawili kuweza kulipwa unilevel, kupata unilevel commission, malipo ya mwisho wa mwezi. Yes. Sasa kampuni inakuja tena inanipa kipato cha kifalme asilimia kama zinavyoonekana kutoka kwenye pesa ambayo wale watu wameweza kutengeneza. Kwa mfano ukiwa na kifurushi cha titanium watu wako wote wa silver wanaolipwa unilevel unalipwa asilimia 100. Maana kama kalipwa dola 10 na unalipwa dola 10 yote. Kama yuko gold unalipwa asilimia 75. Kama kalipwa dola 10 wewe unalipwa dola 7.5. Kama kalipwa dola 100 wewe unalipwa dola 75. Oh my God, this is very fantastic. Maana yake ni kwamba unawasaidia watu, lakini kampuni inakuja inakupa asante. Okay, njia ya saba inaitwa ranking bonus ama ranking advances. So ladies and gentlemen, hii ni njia ya kupanda vyeo, okay? Na katika moja presentation ambazo nimezifanya tayari iko uploaded YouTube, unaweza ukaenda ukaifuatilia na ukajifunza kwa undani zaidi. Nimeelezea kwa kina kabisa namna gani unaweza ukafanya ili kupanda vyeo kwa urahisi. So kwa kifupi ni kwamba unapopanda vyeo kwenye kampuni ya Eve Dynamics kuna faida nyingi sana sana, ikiwa ni pamoja na safari za mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na gawio la faida na faida nyingine mbalimbali. Okay, so cheo cha kwanza kinaitwa supervisor, cheo cha pili kinaitwa manager, cha tatu director, cha nne executive director na cha tano ni diamond executive director. So ili uwe cheo cha supervisor ni rahisi kabisa, uwe tu umesponsor kama watu wawili, mmoja kushoto mmoja kulia, lakini uwe umekusanya PV za timu yako yote, timu ya kushoto ziwe PV 100 na timu ya kulia ziwe PV 100. Ni very simple point chache sana, lakini personal huo umefanya reorder ya PV 25 personal, na ukipanda tu cheo cha supervisor unapewa cash zawadi ya dola 100 hapo hapo, na ukienda cheo cha manager, so kampuni yetu inahimiza sana watu kusaidiana. Sasa ili uwe manager ni lazima pia uwasaidie timu yako kupanda na wao. Sasa vigezo, uwe umesponsor angalau watu wanne.
Uwe na watu wawili kushoto, watu wawili kulia, lakini katika watu wako wa kushoto na kulia msaidie mmoja awe supervisor na mwingine awe supervisor kushoto na kulia. Maana ni kwamba ili uwe manager, hakikisha kwamba hauwaachi nyuma watu wako, pandisha masupervisor wawili, automatically umekuwa manager. Okay, lakini mauzo ya timu, yes, yawe dola, I mean point 1000 kushoto na point 1000 kulia. Na kupata hizi point ni rahisi sana, kwa sababu watu wengi wanahitaji product zetu. Kwa hiyo wafundishe watu, yes, kufanya sales, wafundishe watu kufanya reorder, wafundishe watu kutengeneza hela, automatically kampuni itakutunuku. Na kampuni inawatunuku watu vyeo kwa sababu gani? Yes, ukiweza kupanda cheo maana kuna watu umewasaidia. Okay, na utapewa bonus cash $500. Cheo cha tatu ni director, ambacho zawadi yake utapewa $1,500. Okay, so ambayo $1,500 ni takriban milioni, close to milioni 5, inakaribia kwenye milioni 5 hivi. Okay, ambayo utapewa cash, okay, ama down payment for sedan, ambayo ni pesa unaweza ukapewa ukapata kama ni mkopo wa gari na bonus zingine. Lakini ili uwe director, make sure kwamba umesponsor watu sita, watatu kushoto, watatu kulia, yes, na uwe at least umesaidia manager mmoja kushoto na manager mmoja kulia. Yes, cheo cha nne ni executive director. Yes, uwe umesponsor angalau watu nane, wanne kushoto, wanne kulia. Yes, uwe umepandisha director mmoja kushoto na director mmoja kulia. Yes, uwe umefanya PV 8,000 kushoto, PV 8,000 kulia. Hizi zote kumbuka ni za team, lakini personal umefanya pointi 800 na utapewa zawadi, I mean cash bonus ya $3,000. Okay, so na ukifika Diamond Executive utapewa cash bonus hii zawadi ya mara moja ambayo ni $7,500, milioni 20 hizi utapewa zawadi cash ambayo inaweza ikawa ni za ukaitumia kununua gari, ukatumia kununua kitu chochote ambacho unaweza ukakifurahia. Okay, na guess what? Sasa mambo gani yatatokea utakapo panda vyeo? Okay, kwanza ni moja mkakati wetu, tunataka watu wengi sana wapande vyeo. Kwa sababu gani? Miongoni mwa watu ambao wanakula maisha na wanaenjoy ndani ya Eve Dynamics, hususan Januari wakati vyuma vimekaza, watu wanahangaika na ada, ni watu wa Eve Dynamics. Kwa sababu gani? Ukipanda cheo kampuni inakupa share. Oh my God, ukipata share kwenye kampuni maana unakuwa sio mtu wa kawaida. Ukipata share kwenye kampuni maanake wewe unakuwa ni shareholder. So ukiwa supervisor unapewa share moja, ukiwa manager unapewa share mbili, ukiwa director unapewa share tatu, ukiwa executive director share tano, na diamond executive director unapewa share nane. Sasa hizi shares zitakusaidia nini? Utapata gawio la faida, okay, kwamba katika kila mauzo yanayofanyika duniani kuna share ambayo inakuja kwako, kwa sababu kwenye kila product inayouzwa kwenye reorder kuna allocation inaenda kwenye share. Kwenye kila product inayofanyika kwenye watu wanapoingia kuna allocation inaenda kwenye share, ambayo sasa mauzo yote yatakayofanyika mwaka mzima, hesabu inafungwa tarehe 30 ya mwezi wa 12. Guess what? Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza tayari wanalipa, inaitwa pool bonus, ambayo malipo yanaenda kwa watu wenye share. Manake kwa mfano labda jumla ya mauzo yamekuwa ni dola milioni 1, faida ambayo kampuni imetengeneza. Kwa hiyo wakija kugawanya kwa idadi ya share zilizopo, labda unajikuta share moja ina thamani ya dola 5,000, okay? Labda share moja ina thamani ya shilingi milioni 10, okay? Manake kama wewe ni supervisor una share moja, manake utapewa milioni 10 Januari. Lakini kama wewe ni director una share tatu, maana utapewa milioni 30 Januari, okay? Kama wewe ni Diamond Executive Director, maana utapewa share, I mean utapewa gawio la faida milioni 80 Januari. So Januari kuna watu watachekelea. Okay, njia ya tisa, ladies and gentlemen, inaitwa Eve's Rewards, ambapo huu ni mfumo wa zawadi. So tunapofanya kazi, yes, kampuni imekuja na mfumo wa kuwapa watu zawadi, na zawadi hizi zinaenda katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni zawadi za safari kwenda mataifa mbalimbali, lakini kundi la pili ni zawadi za digital currency ama sarafu ya kimtandao. Guess what? Eve Dynamics tunayo token yetu, tunayo sarafu yetu ya kimtandao ambao ukishakuwa memba wa Eve unaanza kupewa tokeni zako, unaanza kupewa sarafu zako, na sarafu yetu Eve's token iko katika blockchain ya Bitcoin kwenye network ya Bitcoin BEP2, okay? Na kadri Bitcoin inavyopanda na token yetu nayo inapanda na usability.
Yake ni kubwa kabisa na inaenda kuwapa watu utajiri mkubwa sana. Manake ni nini? Kama unataka kuipata sarafu hii, sharti uwe memba wa Eve. Tofauti na hapo, sisi memba wa Eve ndo tutakuja kukuuzia wewe kwa bei kubwa sana sana sana. Okay, na nyingine ni Grand Matrix Rewards ambazo hii ni matrix ya zawadi. Hii ni matrix ambayo inatumia mfumo gani? Kwamba katika kila memba wanaoingia duniani, okay, kuna allocation ambayo inaenda kufanya kama donation. Maana huu ni mfumo ambao unalenga kwenda kuwapa watu zawadi, unufaike na watu wote, okay, duniani. Na katika moja ya presentation ambazo tumezifanya, utaenda kufuatilia YouTube, utakuta somo linalofundisha kwa undani zaidi kuhusiana na Grand Matrix Rewards na namna zinavyoweza kubadilisha maisha yako. Usisahau mwezi Novemba mwaka huu 2025 tutakuwa na safari ya kwenda Philippines. Vigezo tayari vimetoka. Guess what? Unaweza ukajoin hivi leo na kwa pamoja tukaenda Philippines pamoja na kufurahia pia katika visiwa vya Calbao. Okay? So na Eve token kama hivyo nilivyokuambia kwenye moja ya masomo yetu, pia unaweza ukafuatilia ukapata kwa undani information kuhusiana na token yetu. Yes, lakini kwa kifupi kabisa, yes, katika Eve's Rewards ambayo ni Grand Matrix Rewards, kama nilivyosema, huu ni mfumo ambao kampuni imekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wote wanaojiunga kwenye Eve waweze kufanikiwa na wafanikiwe kwa kutumia nguvu za watu wote duniani. Yes, sasa kwenye Eve Rewards haunufaiki tu kwa kutegemea nguvu zako na timu yako, bali unaenda kunufaika kwa nguvu za watu wote duniani, ambapo bodi ya kwanza inaitwa Global Grand Matrix, ambayo hii ni bodi ambayo inatokana na watu wanaoingia kila siku, na memba yoyote unapokuwa memba wa Eve automatically tayari unapata position, yes, kwenye hii matrix, maana unapanga foleni kwanza kupokea nini? Kwanza kupokea zawadi. And guess what? Condition ni chache tu, unatakiwa kuwa na account ya gold ama uwe na akaunti ya silver na uwe umesponsor angalau watu wawili, tayari unakuwa umesecure ile permanent position yako. And guess what, saa yako ikifika, foleni yako ikifika, utaanza kuona maokoto yanaingia kadiri watu wanavyoingia duniani. Maana yake wewe ambaye unaipata fursa hii mapema, tayari unaenda kupanga foleni mapema. Guess what, kupitia mfumo huu ambapo kila mtu mmoja anapoingia duniani anaenda kuwachangia watu wengine wanane. Yes, utakuja kukuta kwamba kuna shilingi 650 zimeingia, kuna shilingi 3,250 zimeingia, kuna 97,000 zimeingia, kuna 488,000 zimeingia, kuna milioni 2 zimeingia, milioni 12, mpaka slot yako ikijaa kwenye hiyo bodi automatic utakuwa umepokea kama milioni 827. Sasa guess what, hebu chukulia kwamba ndani ya mwaka mmoja ama ndani ya miaka hii miwili ya momentum, yes, ukiwa umepata hata asilimia 10 ya hii milioni 827, yani wewe umepata tu milioni 82 kama zawadi. Wow, this is so much fantastic. Yes, lakini matrix nyingine inaitwa monthly speed matrix. Hii ni matrix ambayo inalenga kuwapa zawadi wale watu ambao wanafanya reorder zao kila mwezi. Maanake ni kwamba unapofanya tu reorder tayari unaingia kwenye foleni, na hii inakwenda kwa utaratibu gani? Wa kwanza kusomeka kwenye mfumo amefanya reorder, anaingia kwenye, anakuwa wa kwanza kukaa kwenye foleni. Maanake ni nini? Unaweza ukaanza biashara leo alafu kesho ukafanya reorder and guess what, ukawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, wa 15 na ukajikuta kwamba umeanza probably haujaingiza hata mtu yoyote, lakini mwisho wa mwezi umefika, umepata zawadi yako, hata kama ni shilingi 300,000, hata kama ni shilingi 100,000. So hii nayo inaenda kutengeza machampioni wengi sana on monthly basis. Maanake ni kwamba watu watakuwa mwezi ukisha, kuna mamilionea wamezalishwa. So na nyingine ni monthly invest speed matrix ambayo wa kwanza anakuwa wa mwisho. Yes, mwezi ulianza nilisomeka labda mimi nimechelewa kureorder, nimekuja kureorder mwishoni mwishoni, so ikigeuka mimi niliyekuwa wa mwisho nakuwa wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza anapata na wa mwisho anapata. This is so much fantastic. Na ya mwisho kabisa inaitwa monthly performance board. Hii board ya wale performers, maanake nini? Wale top reorders, top reorders. Unakuta kwamba wewe ndani ya mwezi ukiwa na reorder nyingi kuliko wote unakuwa wa kwanza kukaa kwenye foleni ya kupokea michango, na hii ni kila mwezi. Manake ni nini? Kadiri timu inavyoendelea kukua duniani, kumbuka hii.
Haihusishi nguvu zako peke yako na timu yako. Hii inahusisha jitihada za watu wote duniani. Manake kadiri timu inavyoendelea kukua, kwa mfano utakapofikia level ya kuwa na members 300,000, members 500,000 duniani, members milioni 1, and guess what, hii namba tunaenda kuikamata mapema sana. So mwisho wa mwezi kuna watu watakuwa wanaondoka na milioni 2, kuna watu wanaondoka na milioni 10. Yes. Kwa sababu gani? Wewe umefanya reorder nyingi kwa faida yako, umefata, umeuza, umepata faida, lakini guess what? Reward inakuja kukutunuku tena, inakuongezea maokoto mengi. So ladies and gentlemen, karibu Eve Enterprises tutengeneze pesa, na usisahau zinatoka na malipo ni safi, na mfumo wetu unakulipa kwa USDT kwa maana ya cryptocurrency, lakini unakulipa kupitia bank na kupitia mobile money kwa maana ya simu. Na siku za kupokea pesa ni siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Maana yake ni nini? Ili upokee pesa siku ya Ijumaa unatakiwa umefanya withdraw yako siku ya Jumatano au Alhamisi. Maanake ni kwamba ukitoa siku ya Alhamisi ama ukitoa siku ya Jumatano na Alhamisi unapokea Ijumaa, lakini ukitoa siku ya Jumatatu na Jumanne unapokea Jumatano, unaikuta kwenye akaunti yako Jumatano. Na ukitoa siku ya Ijumaa, Jumamosi ama Jumapili unakutana na pesa yako siku ya Jumatatu, na unapofanya transaction fee ni 2% tu. So ladies and gentlemen, mpaka hapo nasema thank you so much. Karibu Eve Dynamics, mkombozi wa wote. Welcome to Eve Corporation Africa, the healthy and the wealthy nation. Karibu sana, hakikisha unamfuata aliyekutumia link ili uweze kutazama mafunzo haya, alafu muulize swali moja tu, ninaanza vipi biashara? Karibu tuweze kufanikiwa pamoja. See you at the top. Yes.